Ni siku ya 14 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Naomba nikupe taarifa njema tu kwamba time ya update za CMG kupitia Chako Media, time yake ndo hii hapa. Inshaja Rashidi Begani, Mr Presenter. Leo ni siku ya kuzaliwa ya rapper kutoka Tanzania anaitwa Stamina Shorwebwenzi, na tayari ameweza kuachia albamu yake kwa mara ya kwanza. Nitakupa list ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye hiyo album. Lakini pia mrembo Kim Kardashian amesema kwamba mara nyingi analea watoto wake na Kanye peke yake mwenyewe. Unafikiri ni kwa sababu gani hasa? Lakini pia kwa mara ya kwanza kuelekea Januari 20, 2025, siku ambayo atakula kiapo cha urais, hatimaye kwa mara ya kwanza Trump na Joe Biden wamekutana ikulu ya Marekani. Karibu sana kwa ajili ya taarifa kamili kutoka kwetu hapa Chako Media Group. Ikiwa leo ni siku ya 14 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2024, rapper Stamina Shorwebwenzi ameweza kuposti au sio albamu yake au cover ya albamu ambayo imeshafanikiwa kutoka, na kupitia akaunti yake Instagram ameandika hivi: Mungu atujalie afya na nguvu, baraka na mafanikio, tuendelee kuishi kwa upendo na amani. Zawadi yangu kwenu tayari nimewapa, albamu ya msanii bora wa hip hop imetoka tayari na inapatikana kwenye digital platform zote. Nasubiri zawadi zenu tu kwa kusapoti albamu. Saluti kwa producers, wasanii walioshirikishwa na wadau wote ambao walifanikisha hili jambo. Haya, kasikilize ujue, niambie hapa dude lako ni lipi hasa au vipi? Kwa mara ya kwanza mkali huyu ameweza kuposti cover ya hiyo album. Albamu ina ngoma kama 17 hivi. Ya kwanza ni msanii bora wa hip hop yuko na Nacha au sio bana, kuna Rider na washikaji wengine kama Marengo, bila kumsahau jamaa anaitwa Fas au sio, kutoka mitaa ya Burundi. Lakini pia ngoma pili ni Bado Nipo, yuko na Belle 9 au sio bana, J kutoka Zambia. Ya tatu ni Fire yuko na Gosi Okaya na Lulu Sex. Ya nne Pombe Mbaya yuko na Meja wa Kenya. Lakini pia ngoma ya tano ni Lipepewe yuko na Kusa. Ya sita ni Kwa Ubaya yuko na Lina Mapenzi. Ni ngoma ya saba yuko na Masiti Wewe na 16 ni ngoma nafasi ya nane. Lakini ya tisa ni Sio Romantic. Ya 10 ni Nenda yuko na Sarah Thomas. Ya 11 ni Kosa Langu Lipi yuko na Sati toka mitaa Burundi. One Day yuko na Mkwawa na ni ngoma ya 12. Ngoma ya 13 ni wa Sakatonge yuko na Lapose Feruzi. Ngoma ya 14 ni Nakuja yuko na Goodluck Gozbert. 15 ni Tuonana yuko na Lili, lakini pia kwa Neema Api ndo kashirikishwa na ni ngoma ya 16. Ngoma ya 17 ni Nionyeshe yuko na The Mafik. Huyo ni Stamina Shorwebwenzi. Lakini pia bila kusahau mwanamuziki Marioo pia naye ametangaza rasmi kuachia albamu yake ya pili ya The Goldson Novemba 28 mwaka huu 2024. Kupitia kurasa wake wa Instagram ameposti teaser akionyesha cover ya albamu hiyo ya The Goldson imefikishwa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Unatamani Marioo awe amefanya collab na msanii gani? So tusikilizie hapo, si ndio eh? Kuelekea Januari 20 mwaka 2025, siku atakayokula kiapo cha urais mteule wa Marekani Donald Trump ameshakutana na rais wa sasa wa taifa hilo Joe Biden ikulu ya Marekani. Wawili hao walipeana mikono na kama ishara ya kukabidhiana madaraka kwa amani zaidi. Tazama video hii clip na mazungumzo ambayo wamezungumza wakiwa ikulu ya Marekani.
Elect and former president, and Donald, congratulations. Thank you. And looking forward to having a, like we said, smooth transition. Do everything we can to make sure you're accommodated, what you need. And we're going to get a chance to talk about some of that today. So Welcome.
Good.
Welcome back.
Thank you very much. And thank you very much. And politics is tough, and it's in many cases not a very nice world, but it is a nice world today, and I appreciate very much a transition that's so smooth. It'll be as smooth as it can get, and I very much appreciate that, Joe.
You're welcome. Thank you all.
Taarifa ya mwisho inasema kwamba Kim Kardashian amesema mara nyingi analea watoto wake na Kanye peke yake. Nadhani wewe na mimi tumeshaunganishwa zaidi juu ya uzazi, si ndio? Kupitia mazungumzo kwenye What the Winka ya podcast, Kim amefunguka kuwa analea watoto wake wanne peke yake bila msaada wa baba yao Kanye West. Kim amesema wakati mwingine unahisi uko peke yako, ingawa tuna mifumo mikubwa ya msaada na tuna watu karibu nasi, lakini wakati mwingine katika usiku ulioelekea au unaendelea, wakati wote wamelala kitandani kwako, watoto wanakuwekea miguu juu, mimi hulia na kuamka kama hakuna kitu kimetokea. Ni jambo ambalo mimi huzungumza sana kwa sababu nahisi kama kuna mengi kila wakati. Kim anasema huku au watu usiku watarukia lakini kuna uwezo nyenzo biashara kuwa watoto bila kusaidiwa au kuomba msaada. Nafikiri tu kwamba haijalishi ila ni aina gani ya usaidizi wao, kimsingi nalea watoto peke yangu.
Even carpool this morning, I had 3, 4, 5. I had 5 kids that I had to take. 2 came over, and everyone leaves, wants to leave at different times or wants different stuff. And I'm like, I feel like I'm at a pit stop of a race car driver when it's like, brush your teeth, brush your teeth, brush your teeth, brush your teeth. Okay, get dressed, get dressed. It's not something that I talk about a lot because I feel like there is always a lot of judgment, or people always will jump to the, oh, but you have the resources to have nannies and to have help. And I just think that, no matter what kind of help I have, basically raising 4 kids by myself. I'm mortified when Saint took my phone today and posted
I saw.
to my kid, and my publicist is writing me like, this is what you're posting on election day. And I was like, it's a kid. He has no idea. Or he reposted a video of something about the election. And I took his account down just because he has to ask me before every post. And so he's just started a Fortnite account. And I'm like, you got to give yourself grace.
Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu zote kupitia Chako Media Group. Nazungumzia updates za CMG. Mimi ni Rashidi Begani, Mr. Presenter. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Chako Media Group.